Kwa hivyo huku ninakofanya kazi najua kuna vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hivyo sina budi vyombo vya ulinzi na usalama hivyo lazima vitembelee. Vitembelee kwa madhumuni ya kuweza kushirikiana ABCD, kwa sababu najua kwamba majukumu yetu yote ni ya ulinzi na usalama, na tunakuwa tunashirikiana kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo hiyo ndo lengo la kuja ofisini kwako, kuja kujulisha zaidi, hasa hasa kwamba mimi ndo kamanda wa uhamiaji Zanzibar, ili tuweza kusaidiana kwa masuala ya ulinzi na usalama, ili taifa letu tuweze kuliweka katika hali ya usalama kama maagizo tunavyoyapata kwa wakuu wetu wa nchi. Kwa hivyo hilo ni lengo langu kuu la kuja kwako.
Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar, kwanza na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu kwanza kukushukuru wewe binafsi kwa kuchukua muda wako huo, kwanza kuelewa, kwanza kukupa hongera, nikupe hongera kwa cheo ulichonacho au kwa madaraka uliopewa hayo ya kamishna Zanzibar. Kwanza nakukaribisha sana JKU. Mimi kama kamanda mkuu wa JKU, Kanali Makame Abdalla Daima, nakukaribisha sana kwa niaba ya wana JKU wote. Karibu sana na nakupongeza kwa sababu utamaduni ulioonesha ni wa mfano, kwa sababu pamoja na kuwa mkongwe ndani ya uhamiaji, lakini tu ile jukumu ulilopewa na kuja kuona makamanda wenzako ambao tuko pamoja kwenye chombo chetu cha ulinzi na usalama katika kuilinda nchi yetu, na kupongeza sana. Mimi nakutakia kila laheri katika kazi zako. Karibu sana JKU, tuko pamoja, tutafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa kwa hali na mali kama vyombo vya usalama. Karibu sana, hapa ni makao makuu ya JKU, na ukipata nafasi zaidi utajenga, utatengeneza, utaunda, muda wako, utatafuta muda wako nikutembeze uone jinsi JKU kazi zetu mama, kwa sababu sisi pamoja na ulinzi kazi yetu kubwa ni kujenga uchumi wa Zanzibar ambao Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kila siku analipigia kelele hilo. Anataka watu tulime, anataka Zanzibar tujitosheleze kwenye chakula. Vijana hao ambao tuko nao wa kujenga taifa wafanye kazi zile ambazo wanatakiwa kufanya ili jeshi na nchi yetu ijitegemee. Kwa hilo ni kubwa na ni core function ya JKU. Karibu sana JKU, karibu kwenye makambi yetu ambao ujionee kazi tunazozifanya. Ukipata muda wewe panga siku yoyote, muda wowote, mwezi wowote. Ukiniambia uje nitakutembeza JKU uone kazi zetu, kwa sababu hapa ni ofisini tu umekuja, lakini tuna kazi ambazo tunazifanya ambao watu wengi, wananchi wengi hawajui. Wengi wao wanajua tu sisi tuna vijana wanaingia na kutoka, lakini kuna kazi za kujenga taifa zinafanywa humu. Na sasa hivi tumepata, Mheshimiwa Rais ametupa kazi ya kujenga madarasa. Tuna operation madarasa ambayo tunaendelea nayo. Kwa JKU tuna madarasa zaidi ya 158 tunajenga mjini Magharibi. Na hivi ninavyokuambia mnamo tarehe 30 mpaka ifikapo tarehe 30 nafikiri kazi ambayo ametupa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi tutakuwa tumeikamilisha. Hata kama sio 100% lakini 99% itakuwa imekamilika. Hizo ndo kazi za JKU, sio kilimo tu, pamoja na ujenzi. Karibu sana, ukiwa na ujenzi wowote, una lolote, JKU ina kila kitu.
Sawa sawa.
Karibu sana kamishna.
Sawa sawa, asante asante.
Asante sana.